Nini?
Kwanza umejisikiaje kuwepo hapa?
Niko na mzee wangu huyu Juma Nature ndiyo aliyemtengeneza Baba Levo.
Eh? Kabisa.
Kwa sababu wewe ukisikilia story ya Baba Levo miaka 20 iliyopita ulikuwa unamwona Baba Levo ni kama takataka, ila huyu alinichukua akanipeleka Temeke pale, akawaambia, akawaita watu wote, akawakusanya nyuma ya uwanja wa Taifa, akawaambia bana, huyu tunamuunga kwenye kundi, wakina Lichuani, wakina inspector wote wapo walioleta ubishi. Akawaambia jamani, huyu nimepewa na baba yangu P-Funk ambaye hamtaki aachie kundi. Unajua hiyo kauli hiyo?
Ambaye hataki achie
Kwa huyu ndo alitengeneza Baba Levo mpaka leo amekuwa strong. Amvesa, na ukitaka kumgusa huyu ndo utanijua nafsi yangu ikoje. Juma Kasim Kiroboto Nature. Wewe mbona mimi naongea na mtu mwingine yote? Si ni yeye.
na naona hata umemwokotesha.
Acha akawashe moto, hamna shida. Kwa Juma kuokota hiyo si kuona kuna hesabu swala la Juma. Swala la Juma kwa unataka kuleta mambo ya kuokota, unatakaje? Unataka kufanya nini?
Mwokoteshe tena. Mwokoteshe tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje kwa Kiroboto? Unataka kufanya kwa Kiroboto? Unataka kuleta vitu gani?
Juma, njoo tuzungumze. Hiyo scenario bwana, umesema Baba Levo atajiunga kwenye hili kundi. Tupe hiyo story ilikuwaje na kitu gani uliona kwa Baba Levo?
Kwanza hustling, mimi namfahamu Baba Levo kitambo sana. Yaani kutoka tuna hustle, mimi kipindi napata jina na huyu naye kwa kuna level ya jina hivyo hivyo. Kwanza watu walikuwa hawamjui huyu.
Yeah.
Jina lake la kwanza walikuwa wanalijui wala OBD.
OBD.
Wanaitwa OBD.
OBD.
Kigoma, KT kule. Yaani walikuwa wanachana sana, walikuwa wanashindana na kundi fulani silitaji. Sasa kulitaja. Lakini huyu mimi nimeenda kule kufanya kazi, nikaona ana hustle hapo anajua kuimba kichizi. Mimi nikabidi niwe naye karibu. Kwa hiyo kila nikienda matamasha mengi tulikuwa tunafanya naye.
Yeah.
Ndio tukaja Dar es Salaam sasa huku ndio tukafungua mianya, TMK iko juu.
Yeah. Yeah.
Mimi nimemuona mwanangu, nimemkubali kipaji.
Yeah.
Nikajua kabisa huyu mbona kama hata mimi ananizidi. Kwa nini bwana anabaniwa? Wakati kundi lipo, njia ipo ya kutoka. Nikamwambia baba, hapa tunaondoka mwanzo mwisho. Mpaka tulikuja kuwakimbiza kwenye kama kawa masela kama kawa.
Masela kama kawa kama kawa.
Hiyo dude mpaka leo na yani vizazi kwa vizazi. Tukapiga jingine lile. Na jingine.
Tulipiga amka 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 tucheze mimi na wewe turuke madude.
Amka mlema. Ruke madude.
Amka tucheze mimi na wewe turuke.
Amka tucheze.
Kuna mpango sasa wa kurudi studio wakubwa mtengeneza kitu fulani hivi.
Tunalo dude.
Dude lipo.
Lipo. Lipo.
Baba Levo unajua katika mziki wake kuna kipindi alipitia magumu sana ambayo yeye mwenyewe anayafahamu. Ulikopo naye mwanzoni, je, katikati wakati Baba Levo anapitia changamoto za hapa na pale, ushikaji wenu ulikuwepo katika namna gani?
We are family.
Yani usiongee.
We are family.
Usiongee mwanangu.
Sisi ni familia. Sikia nikwambie, sisi wote tumetoka kwenye familia maskini.
Yani
Sasa hivi umeona Juma Nature alinibeba mimi wakati yeye yuko kwenye nafasi akasema naenda na Baba Levo. Sasa hivi ni jukumu langu mimi kumlea mzee wangu. Mimi kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jukumu lako.
Na mwezi wa 9 Juma Nature atakuwepo bungeni pale kama mgeni wa mtoto wake. Siwezi kukubali huyu. Siwezi kukubali. Akiugua figo natoa figo yangu nampa Juma. Akiugua figo natoa yangu figo nampa Juma Nature.
Amechukua nafasi kubwa sana kwa
Amenitengeneza ili niwe mimi sasa hivi. Diamond, si nani wote walikuwa wanijui. Yeye alinitengeneza ndo akina Diamond akaona kuna mtu anaitwa Baba Levo, Juma. Wewe unamjua Kiroboto? Kiroboto Nature. Si pale utaona kitakachotokea.
kauli kubwa sana hiyo.
Si utaona kitakachotokea.
Yeah, of course man.
Hii inakugusa kiasi gani?
Hii ni true. Unajua siku zote ukiona mtu mheshimiwa akiongea kitu kama hicho, unajua hawezi kukudanganya wewe. Mimi sijawahi kuongea, lakini ameongea mwenyewe. Umesikia? Basi nyuma panzia wako wengi wa hivyo, lakini hawajawahi kuzungumza kwenye vyombo kama hivi. Kwa hiyo mimi nasikia amani kwa sababu mwanangu amekumbuka. Amenikumbuka mwanangu. Katika wasanii mnao wengi sana wana majina lakini hawana mpango na mimi.
Ila Baba Levo
Lakini huyu amesema ukweli, sikaongea mbele ya waandishi wa habari. Na mimi nawakubali watu wa hivi. Yaani mtu ukiona mtu kakusaidia, basi na wewe ukipata kipato mkumbuke.
Japo kidogo ndo maisha. Hata kama sio kwa hela, hata salamu, tunapigiana simu nini hivyo yani. Kwa sababu mwisho wa siku tuko tofauti, vipato viko tofauti tofauti. Sawa? Bwana, kuwa najifunza kuwa riri.
Kwa kumalizia hapo, umesema kwamba kuna wasanii wengi wenye majina lakini hawakukumbuki.
Of course, lakini
Inakuumiza hiyo?
mimi kwa kweli mwanzoni ilikuwa inaniumiza. Lakini sasa hivi nishakuwa mtu mzima, hainiumizi tena. Nimejua kumbe is a part of my life. Umeshanielewa, ni sehemu ya maisha yangu. Vitu ambavyo nilivyokuwa navifanya kumbe vilikuwa lili, sio uongo. Kwa hiyo nishakuwa mkubwa sasa hivi, siwezi kuwaza. Nimeshakuwa mzee sasa hivi bwana.
Miaka mingapi hivi Juma?
Hiyo ngoma inagonga 47 mzee.
47. Lakini bado ile unadunda.
Na niko strong kwa sababu sina mambo mengi. Kwa sababu kwanza nina show nyingi, kwa hiyo mazoezi yale nayapata jukwani. Yes.
Bana, kila la heri mzee wangu. Jumba limekaa mwilini.
Jumba limekaa sawa. Hizi zipo tu. Hizi zipo, lakini leo ilikuwa ni wakati wake.
Wakati wake.
Siku nyingine huwezi kunikuta hivi. Unakuta nimepiga mapulopa nini?
Fulani hivi.
Najifanya kama Mwamerikani.
Shukrani sana Juma.
Haina noma.